Jadili maudhui ya utegemezi kwa mujibu wa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Utegemezi ni ile hali ya kuwa na matumaini ya kupata mahitaji au kitu fulani kutoka kwa mtu au kitu kingine. Na katika tamthilia hii yamejidhihirisha kwa njia zifuatazo. Mwanzo, tunaona kuwa waume wanawategemea wake zao kuwapikia vyakula. Yona kwa mfano anamtegemea Sara kumpikia chakula hata kama Sara alikuwa mgonjwa. Pili, wananchi wanawategemea viongozi kuwaletea maendeleo katika sehemu zao kule mashinani. Sara anatuambia wamengoja sana maendeleo kule kijijini, lakini viongozi wanawapa ahadi za uongo. Vile vile wazee wanawategemea watoto wao kuwasaidia katika maisha yao baada ya kusoma na kujipatia kazi. Kwa mfano, Yona na Sara wanamtegemea binti yao Neema kuwasaidia. Anagharamia matibabu ya mamake na pia kumtumia Yona pesa za matumizi. Vile vile wake wanawategemea waume zao katika kupata usaidizi katika maisha yao. Kwa mfano, Neema anamtegemea Bunju kwa masuala ya gharama za nyumbani, pia anamtegemea kuwa atamsaidia kugharamia matibabu ya mamake Sara. Wafanyakazi wa jijini pia wanawategemea vijakazi kuwalelea watoto wao. Kumbuka wengi wana kazi nyingi kiasi kwamba hawawezi wakapata nafasi ya kulea watoto wao. Mfano mzuri ni Neema ambaye anamtegemea sana Bella. Wanakijiji pia wanategemea majirani zao kuwasaidia kufanya kazi za nyumbani. Kwa mfano, Sara anamtegemea Dina kuja kumwauni katika upishi wakati ugonjwa unakuwa umemlemea. Vile vile Lemi anategemea mamake katika kumsaidia wakati wa masomo na pia kumpeleka nje kwa matembezi. Pia wananchi hutegemea mikopo ya benki kupata fedha za kujiendeleza kimaisha. Kwa mfano, Bunju anachukua mkopo kutoka benki ili ajiendeleze kimaisha na pia kuweza kukamilisha miradi yake. Vile vile tunaona wagonjwa wanawategemea madaktari na wahudumu wengine wa afya kupata matibabu bora. Kwa mfano, Sara anawategemea madaktari ili aweze kupata matibabu bora. Vile vile tunaona wakulima wanawategemea vibarua kuwafanyia kazi za shamba. Kwa mfano, Yona anawategemea vibarua kuwasaidia katika kuvuna mazao kama vile mtama.